Ambavyo huwa vina lazima viwepo kwenye sherehe ni chakula. Na tunaye hapa mwanadada mjasiriamali kutoka nchini Tanzania ambaye amekuwa akionekana katika matukio mengi sana hapa katika jiji la Houston akijihusisha na upikaji wa chakula chenye asili ya nyumbani Afrika, nazungumzia Tanzania. Atajitambulisha jina lake na anatoka eneo gani hapa Houston.
Mimi kwa jina naitwa Lina Mwenda, natokea Houston, naishi maeneo ya Willcrest area.
Pengine wazo la kuanza kupika chakula hiki cha nyumbani Tanzania lilikujaje?
Mimi toka mdogo nilikuwa napenda kupika, na wakati nimemaliza shule wazazi wangu nikawaomba, nikawaambia naomba niende kujiendeleza Forodhani Hotel Management, wakaniruhusu. Kutoka pale ndio mpaka hivi sasa hivi, na nikajiongeza zaidi, nikaenda kufanya kazi Sheraton ambayo sasa hivi inaitwa Serena Hotel. Na nilivyofika hapa nikawa nafanya shughuli zingine, lakini baadaye nikajikuta tu kwamba bado ile mawazo yangu yananijia vile vile kama vile kupika. Kwa hiyo sikio tu nikaanza, nikaamua, nikasema ngoja tu nirudie ile career yangu, ndio mpaka hivi sasa.
Kwa nini unapika chakula cha asili ya nyumbani Tanzania?
Mimi nimejifunza vyakula vyote mbalimbali, lakini pia unaangalia watu gani ambao wanakuelewa na unaangalia soko gani ambalo linahitaji more, yani lina demand. Kwa hiyo katika kuangalia nikaona kwamba hapa sisi hatuna yani wapishi wengi ambao wanafanya shughuli zangu kama hivi ya catering. Wanapika wengi, lakini kujiendeleza kwenye catering ni wachache. Kwa hiyo na mimi ndio nikaamua nijiongeze huko.
Pengine ulianza lini hasa kwa kumbukumbu zako?
Mimi nimeanza rasmi kama miaka 4 iliyopita, lakini nilianza kupika kidogo kidogo tu. Yani natengeneza labda samaki, mara nilifanya mixi, yani urojo, nikawa napika tu vitu vidogo vidogo. Mwisho baadaye nikawa naangalia target, nikaona kwamba kumbe catering inawezekana, na nikaona wapi kuna miss nini, nikajiongeza, basi ndio mpaka sasa hivi.
Nimeona pia una wahudumu wa kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo wazungu. Hawa umewaajiri ama ni mnafanya kazi kwa pamoja ama ni vipi?
Mimi kuhusu waajiri, nikiwa napata event kunakuwa na package mbalimbali. Kwa hiyo kuna mwingine anachukua package, anachukua labda catering peke yake afu analeta wahudumu wake, mwingine ananiambia nimtafutie. Kwa hiyo kuna kampuni ambayo mimi nadili nayo ndio ambayo naenda kuwahaya hao watu ambao wanasaidia.
Pengine toka umeanza unaonaje? Kuna faida yoyote ama ni kujitolea tu?
No, biashara yoyote ina challenges. Ni kuna faida lakini at the same time pia ni wakati mgumu at the same time. Yani unaenda up and down.
Ugumu unakuwaje?
Ugumu mimi sio sana sana kwenye swala la wateja au swala la nini. Ugumu unakuja kwenye kupata ile watu consistency ambao wanaweza kukusaidia na ukafika pale unapotaka kufika. Na ugumu mwingine ni kwa sababu mimi ndio kwanza naanza, miaka 4 watu wanaona mingi, lakini kwenye nchi kama hii mi bado naanza. Kwa hiyo nakuwa nahitaji mambo mengi ili nifikie ile malengo yangu ambayo ninayo kichwani. Kwa sababu mtu anaweza kaona hapa kaona huyu kashafika, lakini mi bado sijafika.
Miongoni mwa vitu ambavyo unavipenda sana ni kile kinywaji chako kile kizuri sana, juice ile. Ile juice unatengeneza kutokana na nini?
Ile kila mtu ananiuliza, lakini mimi sitoi ile siri. Mimi ile siri sitoi. Yeah.
Watu wanapokeaje? Je, wateja wako ni hawa ni sisi tu wa Tanzania ama na watu wa mataifa mengine?
Mimi wateja wangu ni mbali mbali, mataifa mbili, wa Kenya, wa Kongo, wa Rwanda, Warundi, na sifanyi tu Houston peke yake, nasafiri miji mbalimbali. Naenda Dallas. Hapa wiki ijayo na harusi kubwa pia Dallas. Naenda huko.
Pengine unaweza kutuambia ni chakula gani hasa ambacho kinapendwa?
Kwenye mimi kuna main ambayo watu wanapenda ambayo ni signature. Kuna hiyo Alfredo yangu, chicken Alfredo ambayo Watanzania haitumiagi. Mimi nilivyoipresent watu wametokea kuipenda. Na pia kuna spinach yangu ambayo nachanganya na peas, Hiyo wanaipenda mpaka hata kina Diamond wakija wanaifurahia sana, ni favorite dish yao. Na vingine mbalimbali, yani kwa sababu wote tunapika na kila mtu ana utaalamu wake, lakini kuna vitu fulani ambavyo watu wana catch kwako wewe. Kwa hiyo mimi kuna hivyo vitu viwili watu wanavicatch sana kwangu mimi, angawa wanapenda vingine vyote.
Katika ndani ya hiyo miaka 4, unaona kuna faida?
Kwenye hii miaka 4 kuna faida sana, lakini ndio ninavyokuambia tena, mimi ni mtu wa muwazi, kuna challenges nyingi. Kwa hiyo faida, ukisema kwamba una faida ina maana kwamba umeridhika. Mimi bado sijaridhika kwa sababu mimi nilianza kwenye kupika kidogo kidogo, nikaanza kwenye kupamba, kwenye catering, sasa hivi naingia kwenye kupamba mpaka kwenye maukumbi, na tumeingia mpaka kwenye music ambapo nachangiana na kakaangu. Kwa hiyo mwisho huko nitafika mpaka na mimi naweza nikaona ukumbi siku moja, kwa hiyo Watanzania wakaja kwenye ukumbi wangu. Kwa sababu hiyo mimi sioni kwamba bado nina faida, kwa sababu nahitaji kufika huko napotaka kufika.
Hii shughuli ya unayoifanya, pengine una kazi nyingine zaidi ya hii?
Hapana, sina kazi nyingine, mimi kazi yangu ni hii.
Kwa nini?
Kwa sababu nikiwa off naandaa shughuli inayofuata, au naanza kuwaza kununua vyombo au kununua mapambo au kununua groceries au kutengeneza menu mpya. Kwa hiyo mimi sio kwamba nikikaa eti ndo niko off, hapana.
Shughuli yenyewe mara nyingi hizi zinafanyika usiku. Hili unalitazamaje?
Mimi kwa sababu toka nimeanza wakati niko Sheraton, kazi yangu ilikuwa night shift. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia kazini mchana, natoka usiku, nafika nyumbani late. Na mume wangu kama sasa hivi, maana hiyo nayo inakuwaga matatizo na mtoto mdogo, lakini uzuri wenyewe mume wangu ananisupport sana, kwa hiyo tupo vizuri. Si unaona kama nyinyi mnavyosapotiana. Kwa hiyo ukisapotiana na mumeo mnafika popote.
Nini maoni yako kwa akina mama katika kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao kama wewe ambavyo umeanzisha ubunifu wa kupika chakula cha Tanzania?
Mi maoni yangu ni kwamba never give up na ufunga masikio, na asikwambie mtu kwamba eti ukiwa kwenye biashara yako kuna watu wengine wanasema inabidi be humble, be humble. That one is taking advantage of you. So be strong and fight for your brand. Never let no one put you down. Kwa hiyo mimi naamini kwamba you have to be strong for you to be successful. Yes, you have to be polite when you speak to your clients, but don't let them drag you down.
Mtu anaweza kusema kwamba dada yuko Marekani kwenye dola anapika chakula.
Sasa hiyo nayo ndio hiyo ambayo watu wengi mentality zao zinawafanya wawe hapo walipo, wasifike popote, kwa sababu pesa ni pesa, unapoitafuta popote pale. Unaona, mimi naamini kwamba pesa inapatikana popote, kwa hiyo tunapambana.
Watu wakikuhitaji unapatikanaje?
Mimi kwenye Instagram yangu napatikana kwa Lina's Cuisine. Ukigoogle tu Lina's Cuisine utaona pale picha nzuri na smile pale nimekaa. Yeah, na namba yangu ya simu ni 281 380 7823. Yes.
Watu wakija ughaibuni, maana kuna baadhi yetu ambao hatupendi sana vyakula hivi vya Kiafrika, tunapenda vyakula vya kizungu kizungu. Nini maoni yako?
Nyinyi hapo mtafikia kuna kipindi mtavichoka, kwa hiyo mtarudi nyumbani. Lazima nyumbani upende vile vyakula. Kwa hiyo utakula mabaga, utakula mapiza miaka yako miwili mitatu, baadaye utarudi kwenye ugali.
Kuna miongoni mwa maswali ambayo unaulizwa, hivi Maduko kuna unga wa mahindi kweli? Tumeona tumekula ugali. Sasa nataka uniambie hivi vyakula unavilima ama unavipata wapi?
Mimi vyakula nanunua hapa, kuna maduka ya Spanish, kuna maduka ya Wahindi ambapo vinapatikana na Wachina, na pia mimi viungo vyangu vyote vinatengenezwa kutoka Tanzania, yaani watu maalum kabisa wananitengenezea, wananiletea. Kwa hiyo mimi viungo vyangu ni authentic.
Haya, nini ujumbe wako wa mwisho?
Ujumbe wangu wa mwisho, siku zote kwenye maisha inabidi tupatiane support, kwa sababu wewe unapomsupport mwenzako unaona kwamba vile Labda umefanya tu by the way, lakini ile support yako ndio inamuinua. Kwa hiyo always support na upendo.